Na kila mmoja wenu aende kuhubiri mahali utaenda, kwa sababu nimekupa basis nzuri ya kuambia watu maana ya kuamini, faida wanapata, wanasamehewa dhambi zao. Namba 2, wanapewa nafasi kwa ufalme wa milele. Sasa hayo utasahau kweli? Mtu anaweza kuwa, mbona niamini? Ukiamini Yesu anakusamehe. Tena ukiamini, ukiendelea kukaa na Yesu, naye anakupa nafasi uonane na Mungu. Ulipi? Sasa wacha niende kwa mafunzo ya how can we stay in this world. Kwa dunia hii iko na majaribio. Dunia hii watu wengine hawataki wengine. Dunia hii wengine wanakuingilia. Nawe pia unapita mpaka. Unafanya shughuli zao wengine ambazo hazifai ufanye. Sasa msimamo wangu huu ni kukusaidia wewe binafsi. Vile ulitoka kwa tumbo ya mama yako peke yako, pia vile utakufa peke yako, na vile utasimama mbele ya Mungu peke yako. Niwachie hapo ama niendelee? Endelea. Niendelee kidogo, sio? So wacha niende kwa notes zangu zinisaidie, ndio sasa kapepo kasiingie kaharibu ulimi wangu, nami niseme vitu ambayo haifai. Wakati ninafundisha saa hii, ninaenda beyond what we call intellectual belief. Kuna ile ambayo ni intellectual belief, yaani kuamini, kuconvince mtu kupitia kwa maneno ya kawaida na historia na witnesses, vile Luka aliandika akasema, nakuandikia kufanana maneno ambayo we mwenyewe umesikia na pia mashahidi. Anataka kuconvince jamaa. Unaona Luka anaandika barua, anasema kufanana na mashahidi na yale maneno wewe mwenyewe umesikia, ninakuandikia ujumbe kuhusu Yesu Kristo ambaye alikufa na ulisikia alifufuka, na alipokuwa katika ulimwengu akaambia wanafunzi wangoje watu, wangojee kule Yerusalemu mpaka wakati atatuma msaidizi. Huyo ndiye. Sasa maneno naona yanafanyika haya ni yale ambayo yule aliyekuwa hapa tulimuona alitoa unabii na akatuachia na akasema bila yeye kwenda yule msaidizi hawezi kuja. Na akasema msaidizi atakuja, lakini ulimwengu hautamtambua na hautamjua. Lakini akahakikishia wale wanafunzi wake ya kwamba wale wamo ndani yake watamtambua huyo Roho na watamjua. Lakini watu wa ulimwengu hawawezi kumtambua na wala hawatamjua. Amen. Amen. Aliwaambia straight, atakuja, lakini watu wa ulimwengu huu hawatamtambua na hawatamjua. Lakini nyinyi mtamtambua na mtamjua. Kwa hivyo tuko vikundi viwili katika ulimwengu. Kuna wale ambao ukiwaambia neno ya Mungu ya roho hawawezi kutambua kwa sababu imani yao imekufa. Na ndipo sasa nataka kujaribu kukusaidia wewe uelewe ya kwamba tunapozungumzia maneno ya roho inapita mambo tunayojua. Tunaingia katika ulimwengu wa kiroho. Huwezi kuelewa tu maneno haya bila kuingia katika ulimwengu. Unapita mpaka. Unapita mpaka wa yale unajua, unakubali yale hujui. Na ndipo naambia kwamba usipoteze macho yako kwa maneno na vitu unaona, lakini uangalie vitu ambavyo havionekani. Utavionaje? Sasa unaambiwa kwamba vitu ambavyo unaviona usiviangalie, lakini uweke matumaini yako na imani yako na uangalie mambo ambayo hayaonekani. Bwana asifiwe. Sasa kama mimi sasa unaniona, usiangalie tu hapa, lakini naambiwa uone kitu ambacho huoni kwangu. Hiyo ndio utaelewa neno ya Mungu. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba imani inashinda intellectual agreement, inashinda maneno ya kawaida, kwa sababu maneno ya imani yanashinda wasomi. Hata mimi ni profesa, niko na madigrii nyingi na madaktari, doctors nyingi sana, lakini maneno ya Mungu siyaelewi, bado najifunza, kwa sababu unasoma vitabu na huelewi. Sasa ukitaka